Mambo vipi? Karibu tena tuzungumze michezo na hii ni Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter. Tunazungumza michezo. Kubwa zaidi ni kuelekea mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho ambayo ni Yanga na Simba. Yanga anaenda kumkabili MC Alger kule Algeria, lakini Simba pia atakuwa na Constantine huko huko Algeria kesho kutwa atakwenda kuanza Young Africans kesho. Nini kitakwenda kutokea katika viwanja vya kule Algeria? Niko na mchambuzi hapa nasa mchambuzi wa michezo wa zamani ENOCK BWIGANE. Tutazungumza hapa kuelekea michezo hiyo, anatazamia itakuwa ni michezo ya namna gani, vipi? Atoe maoni yake kuelekea mchezo huo. Karibu sana. Kwema?
Kwema Cosma, nikuweke vyema. Ukinipa hadhi ya uchambuzi nitakuwa nichambua vingi. Mimi ni mtangazaji wa zamani ambaye nimeishi maisha ya mpira. Kwa hiyo na mitazamo yangu na maoni yangu juu ya football na maeneo kama hayo, lakini kuna uchambuzi bwana, tuachie wataalamu wenyewe.
Huwezi kuchambua
Mimi nitaelezea na kufafanua.
uzoefu
Kuchambua bwana da ni eneo lingine kabisa.
cheki na Mbokile.
Wachambuzi kina Ambangile, Poti na viatu vyake na wengineo, wachambuzi. Mimi nitadadavua tu yale ambayo naweza nikashare na mtazamaji wa Bwigane TV.
Tuanze na Simba Sports Club ambaye anakwenda kumvaa Constantine kesho kutwa. Then tutamalizia na Yanga ambaye anaenda kumvaa kesho MC Alger. Tuanze na Simba. Kwa mtazamo wako unaiona Simba wapi? Je, inakwenda kuchukua alama tatu ugenini? Na licha ya kwamba maneno yamekuwa mengi, timu za Algeria zinakuwa ngumu zikiwa nyumbani hawa Waarabu.
Hautokuwa mchezo mwepesi kwa Simba. Ukiweka mizania ya kuipa nafasi Simba, utaipa nafasi kwa sababu ya uchanga, kukosa jina kubwa na uzoefu mkubwa ambao Constantine ukiweka katika daraja na Simba wanazidiwa Constantine. Constantine mimi binafsi, hata wewe mwenyewe unaweza kuniambia umeisikia siku za karibuni tu, haikuwepo katika orodha ya timu kabambe za football za Algeria pamoja na Afrika kwa ujumla. Constantine ni vinara wa ligi ya kwa Algeria, na ligi ya Algeria ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Ukizungumzia ligi 10 bora barani Afrika, Tanzania ligi yetu ni ya 6, Algeria ligi yao ni ya pili kwa ubora. Na ubora unazungumzwa hapa ni ubora unahusisha football yenyewe, unahusisha uwekezaji katika ligi husika, nyota wanaokipiga katika ligi husika. Kwa hivyo kama unazungumzia top 10 leagues in Africa, Algeria namba 2. Kwa hivyo ni ushindani kati ya ligi namba 2 kwa ubora na ligi namba 6 kwa ubora. Simba wana mechi ngumu, japokuwa kwenye mizania mahesabu waweza ipa Simba nafasi, lakini tukimnukuu kocha mwenyewe wa Simba, mwamba kabisa Fadlu, anakwambia timu yake haijakamilika kucheza football anaitaka kwa 100%. Mara mwisho nafikiri alisema 85%, 80% kama sikosei. Hata 90 haijafika kwa mujibu wa kocha mwenyewe Fadlu. Constantine nilishuhudia mechi yao ya mwisho ambao walifunga Safien bao 1-0 katika mchezo ambao walimiliki zaidi kiungo kuliko eneo lote. Wana sifa moja nzuri sana ya kuwa na ubabe na undafa mwingi kwenye eneo la midfield. Wana mshambuliaji mahiri ambaye ndio kwa sasa hivi ni top scorer katika ligi ya Algeria. Wanamtegemea zaidi yule mwamba Mwarabu. Lakini pia wana madhaifu kidogo kwenye eneo lao la kujilinda. Miongoni mwa timu ambazo zimefunga sana zikafungwa sana ni Constantine. Kwa rekodi ya karibuni wamefunga wastani wa mabao 12 katika mechi za mwisho na wamefungwa mabao 9. Yaani ukiangalia katika rekodi wamefunga 12, wamefungwa mabao 9, ina maana wanaruhusu sana njia zao ziwe wazi. Kwa nini? Wanakwenda kushambulia kwa uchu kwa asilimia kubwa, wanamiliki kiungo, wanatawala eneo la katikati, timu yenye maarifa ya kujua wapi wazidi kwenye counter inawafunga kwa wepesi zaidi. Labda nafasi pekee ambayo Simba kidogo napata mashaka na eneo lao ni kukosekana kwa mtu kama Yusufu Kagoma katika eneo la midfielder. Kagoma tunamjua ni mtu ambaye ni mkabaji ambaye anasimama, mlinzi typical wa walinzi. Yaani ni mlinzi wa walinzi. Okejepha ana uwezo sawa, lakini huwezi kumpa sifa za Kagoma. Kagoma yuko peke yake mwenye uwezo huo. Dibra Fernandes Mavambo ana mentality ya kushambulia zaidi. Ngoma ndo kabisa, unaweza kukuta Ngoma mechi inapigwa Ngoma unakuta yuko nafasi ya namba 10, mara unakuta namba 8, kwa sababu anakaba akifikiria zaidi kwenye kushambulia. Kwa hivyo kocha Fadlu ni mbinu zake zitaibeba zaidi Simba. Ana faida kubwa ya kuwa na mtu kama Leonel Ateba ambaye ana uwezo wa kugongana na wachezaji wengi sana. Ana energy, Ana uwezo wa kupiga bato na wengi sana. Lakini mtu kama playmaker wao ambaye ni Charles Ahoua, yeye hana uwezo wa bato ya mtu mmoja mmoja. Unyumbulifu wake ni line, ukimtia hata kikumbo kidogo ameenda, lakini ni fundi kwa uwezo wake. Kwa hivyo naiona mechi hii pengine Simba wanatumia zaidi energy ya Ateba na energy ya Kibu, kama kocha ataamua kumwanzisha ama kuingia second half ili kuweza kupush mashambulizi na kuwa na uwezo wa kujilinda zaidi, maana Simba kwenye kujilinda wana uwezo mkubwa sana sasa hivi. Rejea mechi yao na Walibya wale, timu ya Al Ahli Tripoli, walijilinda kwa muda mwingi sana. Kwa hivyo naamini Simba watakuja na falsafa ile ile ya kuachia Waarabu wacheze. Waarabu wanashambulia sana, wanatawala eneo la kiungo, wakifanya kosa Simba watumie maarifa yao kuweza kupiga counter na kuwafunga. Kwa hivyo inakuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa, mechi ngumu, mechi kali, na mizania watu wanaipa nafasi Simba, lakini mimi naiweka kwenye mizania ya 50-50. Yoyote ana uwezo wa kumfunga mwingine ama mechi ikaisha kwa draw baina ya timu hizi mbili.
Wengi wamekuwa wakiipa Simba draw au kwa maana alama moja au wasipate kabisa matokeo. Hii umetazamia ni ubora wa kikosi walichokuwa nacho Constantine au Mwarabu ni vile anavyotamba nyumbani kwao?
Constantine, kama unaongea swala la ubora, nimetaja sifa yao kubwa, maana kwenye ubora kikosi unaangalia uwezo, strength ya mpinzani, ubora uko wapi na udhaifu uko wapi. Wamekuwa bora zaidi kwenye eneo la kiungo, wamekuwa na udhaifu kwenye eneo la kukaba. Ndio maana wamefunga mabao 12 katika mechi za mwisho na wamefungwa mabao 9. Simba wao kocha Shakiri kwamba timu yake haijakamilika 100%. Wana ubora kwenye eneo la ukabaji. Kwa ujumla mabeki wale Chefondo Malone, yule Hamza na wengine, mlinda mlango Pin Kamara ana uwezo mkubwa sana, footwork yake ni ya namna yake. Mabeki wa pembeni kina Flanks, nahodha Shabalala pamoja na mwenzie Kapombe. Kwenye backline Simba sina mashaka nao. Eneo ambalo nina hofu na Simba ni eneo la kiungo cha kukaba, cha kulinda. Ndio maana nikasema kwamba Kagoma hayupo. Lakini kwa sababu ya uchanga wa Constantine katika michuano ya kimataifa, vilabu Afrika, japokuwa ni vinara wa ligi ya kwao, bado sioni kwamba ni tishio kwa Simba. Unajua Simba ana ukubwa wake, ameandika historia kubwa katika soka la Afrika, ana rekodi yake kubwa sana katika soka la Afrika. Sasa ule uchanga na uzoefu ambao Simba ana uzoefu, uchanga anao Constantine, utaipa nafasi zaidi Simba. Lakini kwa sababu Simba kocha Fadlu ana mahesabu yake ya kucheza ugenini yaweje kuweza kumheshimu mpinzani, naona kabisa kwamba watamheshimu mpinzani, watatulia nyuma, wajipigie mahesabu ya kuwashambulia kwa kuwastukiza, kuwapiga counter, wakiwa na watu wenye kasi, wenye uwezo wa kuhold mipira. Bado advantage kwa Simba ipo, lakini kwa uwezo pia wa Constantine wa kumiliki eneo la kiungo, maana bato ya kiungo ukiwin, umewin mchezo, pia nawapa nafasi katika mchezo wa kesho. Kwa hivyo ni kwangu mimi kwa asilimia kubwa ni 50-50 mchezo, japo kama ni uzalendo obvious mnyama anampa nafasi kuliko Constantine, lakini kwa uwezo na madhaifu ya kila mmoja ni mchezo ambao umebalance kwa mlinganyo sawa, 50 kwa Constantine, 50 kwa mnyama Simba.
Tukiangalia gemu ya Yanga ambayo anakwenda kucheza kesho, na huku tukitazamia Algeria, ligi anaongoza Constantine lakini anayemfuata ni MC Alger. Pengine itakuwa kuna ushindani wa namna moja au nyingine dhidi ya Yanga kesho anapokutana na MC Alger wa namna gani?
Kwanza ni mechi ya kisasi kwa Yanga. Yanga sio mara ya kwanza kucheza na MC Alger. Yanga Algiers pale ameshacheza. Nakumbuka kama sikosei mwaka 2017, 18, 16 ilikuwa naam. Yanga ile ya Kampa Kampatena ile ya kina Tabani Skara Kamusoko. Yanga walimfunga MC Alger hapa kwa Mkapa bao moja, bao lilifungwa na Tabani Skara Kamusoko. Nakumbuka hiyo mechi nilikuwepo. Kwenda kule Yanga walikula mvua, walikula vyuma vinne katika mechi ambayo walifungwa bao 4 Yanga. Kwa hivyo kihistoria Yanga wanawajua MC Alger timu namna gani. Ni timu yenye ubora wa namna yake, timu ambayo kama ni ubora wao basi ni kuanzia kwenye eneo la defense, kuanzia uwezo wa golikipa wao ambao ana uwezo mkubwa sana kama alionao mlango wa Yanga, uwezo wa kuchezea mpira. Napewa taarifa ambazo sio rasmi kwamba huenda Diarra asiwe fiti 100% wanavyosema, japo sina hakika sana, lakini naona kwa namna wanavyocheza Alger, Alger wao wataingia katika hesabu za kuwashambulia zaidi Yanga. Bado heshima ya ugenini inapaswa kuwa pale pale. Kaa nyuma katika mid block yako, mheshimu mpinzani wako, msome mchezo wake, mvizie, akizubaa uweze kumpigia counter. Yanga wana faida watu ambao wana uwezo wa unyumbulifu, mbio na nguvu. Naona mechi ni ya Musonda, namuona kabisa Naiona mechi hii ni ya hata huyo Prince Dube ambaye anaonekana kama vile afungi, bado mechi ni ya kwake, lakini kina Aziz Ki na kina Pacome Maestro kwa ubora wao wa kucheza football. Mechi imekaa kwa nafasi kwa Yanga Afrika, nafasi kwa MC Alger. Faida kwa MC Alger hiyo kesho Jumamosi saa 1 usiku kwa saa za kwetu, saa 10 kwa saa za kwao, japokuwa leo inabeba baridi, lakini faida kwao, wako nyumbani. Home advantage ina faida siku zote. Yanga Afrika kocha ana mahesabu yake, Mjerumani ni mgeni katika kikosi cha Yanga, lakini philosophy ya Yanga inajulikana ni ile ile. Kwa hivyo Yanga wakija na hesabu nzuri za kumheshimu mpinzani, kucheza football ya hesabu nyingi zaidi kwenda kwao, wana nafasi ya kumfunga kwa counter zaidi. Lakini pia kwa sababu Alger watakuwa wanakuja na uchu wa kushambulia kwa muda mwingi, watajisahau, wataacha mashimo mengi nyuma. Shimo kwenye eneo la nyuma ya viungo, shimo kwenye eneo la nyuma ya mabeki. Wakitumia mashimo vyema Yanga Afrika na hesabu zao vyema, kumtumia Aziz Ki uwezo wake, kumtumia Kennedy Musonda uwezo wake, na nafasi kubwa sana hiyo na kwa Yanga Afrika kupata matokeo ya ushindi katika mchezo dhidi ya Alger hapo kesho.
Pengine Clatous Chota Chama unaweza kawa mchezo wa muhimu sana kwake kesho.
Kabisa kwangu mimi ukiniambia Chama anayeanza kwenye Yanga na anayeingia sub, nitakwambia Chama anayeanza ana unafuu. Chama ni Chama. Chama habadiliki, yule ni mwamba wa Lusaka, Triple C, mzee wa Locomotive Faint, ni yule yule, hajabadilika. Ana nafasi kubwa ya kuibeba Yanga Afrika kesho, kutegemea na kocha ataona umuhimu wa Chama amtumie wapi. Bado kuna unyumbulifu wa Pacome unahitajika, lakini Chama kwa nafasi yake ana uwezo mkubwa wa kuibeba Yanga, ana uzoefu mkubwa, anajua mpira sana, anajua apenyeze wapi, anajua apenye wapi, anajua awalishe vipi washambuliaji kina Musonda, kina Dube na kina Mzize kama akiwa fiti 100%. Kwa hivyo nafasi ya Chama naiona ni kubwa katika mechi ya kesho.
Yanga amepoteza mchezo akiwa nyumbani, pengine ni presha kubwa kuelekea mchezo huo Yanga kuto kupata matokeo au kupata matokeo.
Kupoteza nyumbani of course ni doa katika football ya Afrika, maana kimahesabu ili uweze kukusanya alama za kutosha na kwenda katika hatua ya robo finali, unapaswa kuhakikisha kwamba mechi tatu za nyumbani unapata matokeo ya ushindi. Nyingine away ukatafute sare, ukishindwa ukapigwa, lakini pointi 9 za nyumbani uzipate. Ila haimaanishi kwamba safari ya Yanga imekomea hapo. Nitakwambia kidogo asilimia za Yanga kukomea zitaanzia baada ya kesho iwapo watapoteza. Lakini kufunga nyumbani sio kigezo. Nikukumbushe tu msimu uliopita Yanga walifunga nyumbani pia hivyo hivyo. Walianza hivyo. Ugenini walifunga ugenini, mechi ya kwanza walifungwa, walipoteza. Yaani kupoteza mechi ya kwanza sio shida. Kufungwa nyumbani inategemea na hesabu za kocha zikoje, lakini kwa mchezo wa sasa hivi ulivyo, maana nimeongea home advantage, lakini kwa falsafa ya football ya Afrika ilivyo siku hizi, ukiwa nyumbani kama uko nyumbani, ukiwa ugenini kama uko nyumbani pia. Yaani kokote matokeo unayapata. Yanga unakumbuka washapata ushindi pale Algeria pale katika fainali ya kombe la shirikisho, japokuwa aggregate ikawaondosha katika mashindano. Yanga washamfunga klabu Africain Tunisia pale pale. Washafanya makubwa tu mara nyingi sana. Kwa hivyo kwa ukomavu ambao Yanga Afrika wameupitia, washakuwa nguli sasa hivi katika soka la Afrika, wanaogopewa, wanajua namna ya kucheza michezo ya away na nyumbani. Kufungwa nyumbani hakumaanishi kwamba safari imeishia hapo, la hasha. Wana nafasi ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho, kuweza kupeperusha bendera ya taifa vyema, warejee nyumbani kwa ajili ya mechi ya 4 sasa, maana ya tatu anaifuata Mazembe. Mazembe ambaye pia naye anajikokota kwenye kurejea kwenye ubora wake. Bado kundi liko very open, wide open, ni gumu. Yote ana advantage, lakini Yanga Afrika pia advantage naiona kwao ni kubwa, kwa sababu baada ya kufunga mechi tatu mfululizo momentum imeanza kurejea baada ya kumfunga Namungo. Wanaanza kujielewa kwamba sasa tusimamie wapi, wanaanza kurudi katika falsafa taratibu taratibu. Kocha Mjerumani ana inject, anachomeka mifumo yake. Kwa hivyo bado advantage kwa Yanga Afrika ipo, huwezi kuwabeza. Na kipekee kama taifa tuombe dua tu, Yanga kesho, Simba kesho kutwa. Mungu ibariki Yanga Afrika, Mungu ibariki Simba. Magoli ya mama yanahitajika, milioni 5 zipo, mama kashaahidi. Bendera ya taifa ipepee kwa heshima Algeria, timu zipate ushindi katika michezo ya kesho na kesho kutwa.
Kwa uzoefu wako tumalize na hii, unavyomtazama kocha Sead Ramovic, pengine anakwenda kufiti katika mashindano haya ya klabu bingwa, maana amekaribishwa kwa mashindano ya klabu bingwa, labda inawezekana huko nyuma kwa kuna kocha pia alishakabidhiwa timu ikiwa katika hali hii inakwenda kwa mashindano ya klabu bingwa. Wewe unamuonaje, unamuona wapi kocha Sead Ramovic?
Apewe nafasi. Kocha ukimpa nafasi akaweka falsafa zake zikafanya kazi, akaaminiwa. Bahati nzuri watu wanasema kwamba kocha hana rekodi nzuri, lakini mimi nikwambie kitu kimoja, makocha wengi ambao wanakuwa kama hivi wanaonekana rekodi hawana, wanakuwa na uchu. Wanakuwa na uchu wa kuweka rekodi zao, wanakuwa na uchu wa kuandika historia zao, wanakuwa na uchu wa kufanya mambo makubwa katika timu. Kwa hivyo kocha ana good Very good plan ameiweka kwa ajili ya klabu ya Yanga. Anajua timu aipeleke wapi na ana hasira na matamanio makubwa ya kuandika jina lake. Kumbuka huyu ni Mjerumani, Wajerumani roho za paka siku zote. Kwa hivyo kwa nature ya German machine, philosophy ya Kijerumani, namna ambavyo atawapeleka Yanga Afrika, wana safari nzuri na ndefu ya mafanikio. Mimi naona kabisa kwamba wana uwezo mkubwa wa kuperform katika michuano hii wakasonga mbele katika hatua ya robo finali.
Okay, sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Na huyu ni ENOCK BWIGANE, mtangazaji wa zamani wa michezo. Tumezungumza kuhusiana na soka, kubwa zaidi ni kuelekea michezo ya klabu bingwa na kombe la shirikisho ambao ni Simba na Yanga. Yanga atakuwepo kesho kibaruani dhidi ya MC Alger, lakini pia Simba kesho kutwa dhidi ya Constantine. Nini kitakwenda kujiri pale Algeria? Hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.